Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa pamoja na wenzetu wa Music in Africa Foundation ambaye tunaye mkurugenzi wake hapa Edi. Tumerejea tena na mkutano huu wa ACCES ambao mwaka jana ulifanyika hapa Tanzania. Kwa nini ACCES waliamua kurudi tena hapa Tanzania? Sababu moja kubwa ni kwamba serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imewekeza mazingira mazuri, inaendelea kufungua milango hasa katika tasnia hii kubwa, tasnia ya sanaa na burudani ambayo inakuwa kwa kasi katika swala zima la kuchangia uchumi wa nchi. Lakini pia ni sekta ambayo imeajiri vijana wengi sana sasa hivi kwa sababu ya mnyororo wake, kwamba msanii kama msanii hawezi kufanya kazi peke yake, lakini nyuma yake kuna mnyororo mrefu wa watu. Kwa hiyo tasnia imetoa ajira nyingi, na hii ndio sababu kubwa kwamba tunapopata vitu vizuri kama hivi vya ACCES, kwamba mkutano huu unataka kufanyika hapa, basi serikali ya awamu ya sita inasema kwa nini isifanyike. Kwa hiyo kwa kushirikiana serikali tumefanya mambo mazito, mambo makubwa kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanyika. Moja, serikali imeweza kutoa kumbi Mlimani City, imetoa warehouse hapa maonyesho yatakapofanyika. Serikali imeweza kuchangia kwenye hilo, lakini haijaishia hapo tu, na Baraza la Sanaa la Taifa nalo limechangia mambo mengi kuhakikisha kwamba wasanii wote wanaokuja kutoka nje ya nchi wanaingia vizuri na vibali vyao Baraza la Sanaa la Taifa limeweza kuvisponsor. Lakini pia wenzetu wa uhamiaji tumefanya nao kazi vizuri. Wasanii wetu, wageni wetu watakapoingia nchini wanaingia vizuri. Na tunalichukulia hili kwa sababu mkutano huu unaleta watu wengi kutoka duniani. Lakini wakiingia hapa ndani mambo mengi ya uchumi pia yanachangamka. Watalala kwenye mahoteli, watakula, lakini pia wataburudika. Kwa haya yote ni muhimu, ambao serikali yetu iliona kwamba ni muhimu jambo hili nayo iweze kuweka mkono. Na tunafanya hivi kama serikali kwa jambo moja kubwa tu, kwa sababu tunahitaji nchi yetu ya Tanzania iendelee pia kung'aa kimataifa. Kwa hiyo hili ndio lengo na msaada mkubwa ambao kama serikali tumeweza kuchangia. Sasa tunajua kwamba hatujaishia hapo tu, lakini tunajivunia kwamba pia kuna wasanii wetu wakubwa, wasanii wetu pia watapata nafasi ya kufanya maonesho. Tunaye Kontawa, tunaye Mario, watafanya maonesho kwenye hii. Lakini sio hapo tu, lakini wakati ule ambapo tutakuwa pale Mlimani City kuanzia asubuhi, kutakuwa na makongamano mbalimbali, washa mbalimbali, lakini pia kutakuwa na maonesho ya makampuni mbalimbali. Lengo kubwa hasa kwamba pia wasanii wetu, sio wasanii tu, lakini wale mameneja wao, wale wanaofanya biashara, ili waweze kuja kukutana na wafanya biashara wengine wa muziki. Tumeambiwa kwamba makampuni makubwa yatakuwepo yanayofanya biashara za muziki, watu kutoka Sony, kutoka Universal, kutoka Wana, kutoka yani duniani kote watakuwepo. Sasa kwa nini Watanzania? Kwa nini wasanii? Kwa nini mameneja? Ma radio presenters? Hii ni nafasi ya kuja kujifunza kutoka kwa wenzetu kwamba mambo yanakwenda vipi. Dunia inaenda kasi na lazima sisi kama Tanzania tunaposema kwamba tasnia yetu ya sanaa inasonga, tusiishie kuperform tu kwenye vipaji, lakini mkutano huu unatoa nafasi watu kuja kupata uelewa hata namna gani ya kumsimamia msanii. Mikataba yetu inakuwaje? Kumekuwa na migongano mingi ya mikataba, lakini mkutano huu unatoa nafasi kuja kubadilishana mawazo na kubadilishana hizi elimu. Kwa hiyo ni watake wa Tanzania, wasanii wetu na wengine wanaohusika kwa namna moja au nyingine kwamba kuanzia tarehe 9 ya mwezi huu, yani kesho kutwa, kutakuwa na maonesho hapa jioni, lakini kubwa zaidi kwamba ni kule Mlimani City tarehe 10 na 11. Kongamano litakuwa linaendelea pale. Tujitokeze kwa wingi. Najua tumepeleka mialiko mingi, hatujasema wasanii peke yake wa muziki tu, lakini tumewaita wasanii mpaka wa sanaa za ufundi tumewaita, sanaa za maonesho tumewaita, kwa sababu haya mambo yanategemeana.